Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Ndugu zangu Waislamu, leo ni usiku wa mwanzo wa Ramadhani, na usiku wa mwanzo wa Ramadhani, bila shaka ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume katika hadithi ndefu, tutasoma sehemu moja ya mwanzo, manake kwa uchovu tunakwenda tunazoea kidogo kidogo, kwa kuwa na muda mrefu hatuswalishi swala ya hivi, huwa afya haikubali mpaka ende nazoea kidogo kidogo tena insha Allah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, u'tiyat ummati fi Ramadan khamsan lam yu'ta an-nabiyyu min qabli. Anasema umma wangu wamepewa mambo matano katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hakupewa nabii mwingine hayo mambo matano ila umma wa Mtume, sisi Waislamu. Hii Ramadhani katika fadhila zake tumepewa na Mwenyezi Mungu mambo matano, hakupewa mtu mwingine katika nyumati zilizopita mitume na wafasi wao. Ile siku ndio sasa, sikilizeni la kwanza. Idha kana yaumu awwalu lailat min Ramadhan, unapokuwa ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, ndio leo. Leo ndio usiku wa tarehe 1 wa mwanzo. Yanzuru Allahu ila saimin, Mwenyezi Mungu anawatizama wenye kuswaumu. Fadhila gani na faida gani za Mwenyezi Mungu kuwatizama wenye kuswaumu? Anasema Mtume kwamba waman yanzuru Allahu ilaihi la yu'adhibuhu abada, na yule mtu Mwenyezi Mungu anayemtizama jicho la rehma, fadhila zake Mwenyezi Mungu hatomwadhibu mtu huyo abada. Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Ndugu zetu wengine tulikuwa nao wengi Ramadhani ya mwaka jana, wao hawakuchukia kusimama na sisi, lakini wameondoka katika dunia. Sikilizeni hadithi tatu za Mtume. Mtume anasema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Yule atayefunga mwezi wa Ramadhani anaamini kwamba ni ibada Mungu ndio aliyofaradhisha na anategemea malipo kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humvutia madhambi yake. Simama usiku wa Ramadhani ndio tarawehi, ameamini kwamba ni ibada Mtume aliitia katika sheria, anavutiwa madhambi yake. Na atasimama usiku wa Lailatul Qadri anavutiwa madhambi yake. Waislamu, kila vile nyakati zinakwenda, shari inayekwenda inaongezeka. Mwaka jana kumi la mwisho kule kwetu Kanyosha palitokea tofauti, wanaswali watu rakaa 8, alafu wanafanyaje? Wanaacha, wanakuja tarehe 21 Lailatul Qadri kutafuta Lailatul Qadri, ndio wanaswali. Bibi Aisha, hadithi mutafakun alaihi, Anasema ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi Ramadan wa ghairi Ramadan yazidu ala 11 rakaa. Sikumwona Mtume uhai wake mzima, Aisha mkewe, sikumwona mwezi wa Ramadhani wala nje ya mwezi wa Ramadhani anazidisha rakaa 11. Leo fatwa za watu wengi wanafungua redio Saudia, wanafata ya Saudia. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kupongezeni. Mwaka jana mliendelea mnajaa msikiti hadi kumaliza Ramadhani, haikupokelea Waislamu. Na kuelezeni tena, mtu maamuma kumwacha imamu angaliki msikitini kwamba yeye ataswali mwisho wa usiku. Shekhe yeyote aliyefutu hivyo alete dalili. Leo Waislamu, anaeleza mtu msikitini, anawaambia kwani yeye Sheikh Yusufu anajua kama Saudia? Hiyo sio dalili. Dalili, fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mkizozana katika jambo, rejesheni kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume kama mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo kama nilivyotangulizieni, tutosheke na kiasi hichi, kwa sababu swala ya tarawehe watu wakianza kuswali waenda wanachoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mbora wa viumbe. Waislamu, wakati maradhi yamemzidi Mtume, ghushia alaihi, ajizimia, wanamngoja msikitini, wanamngoja Mtume msikitini. Akazindukana, akamwambia Aisha, wamesha swali? Aseme bado hawajaswali. Akamwambia niwekee maji bafuni. Aisha akamwekea maji bafuni, akaoga Mtume. Kutaka kutoka hivi akazidiwa, akazimia ti, akazindukana. Akamuuliza Aisha, wamesha swali? Aseme bado, niwekee maji bafuni. Mtume afanya mara tatu hivi kwa umuhimu wa swala. Sasa kwa hivyo Waislamu tuache kasumba ya kuswali. Watu waswali tarawih mwezi mzima, wale waswali tarawih wako majumba yetu hivi, wako sijui Allahu aalam, wako kwa sioni wanapika uji na kutafuta faida za Ramadhani za kidunia. Tutaziacha. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum.
ليبين الذين يختلفون فيه وليبين الذين يختلفون فيه. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم ما يتقون.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Naam. Kitamuhu misku wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم
Ndugu zangu Waislamu, Naanza kwanza kubainisheni jambo la hukumu.
فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Leo ni usiku wa pili wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nimepata ripoti nzuri kwamba Buyenzi waadhini waelewe kwamba wamebeba masulia, wataulizwa. Mwezi wa Ramadhani wanaadhini adhana saa 11 kamili, hivyo haistahili adhana tangu kesho alfajiri iadhiniwe saa 11 bado robo, na kula daku mtu ale mpaka saa 10:30, na akichelewa bado 25. Hili jambo Waislamu natahadharisha sana wale watu wote ambao wenye kuongoza watu mwezi wa Ramadhani wachunge sana wakati wa adhana. Mimi nimekuelezeni kwamba nilipokwenda Saudia mwaka wa mwisho nilifanya juhudi nikakubali nikose zawadi ninunue hii saa ya majira. Hii saa ni saa ya majira. Kila mabadiliko ya majira nikubadilisheni, natizama kwa hii saa. Hivi watu wasiadhini saa 12 magharibi kama haijafika na dakika 7. Wakiadhini na dakika 5, mtu akila bado dakika 2 atarejesha funga. Msichezi na funga. Umejiadhibu na njaa muda mrefu, alafu nakuja kuharibu saumu yako mwisho. Kwa hivyo Waislamu, huu ni mwezi wa toba kama unavyouita. Hatujapanga barnamiji nzuri. Nilipendelea tangu kesho wa ndugu zetu wanafunzi wao huwa wana kumbukumbu ya mawaidha tunayoyatoa katika baada ya swala mafupi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu, kabla sijakutoleeni mawaidha mafupi, masikitiko yangu makubwa ni kuona baadhi ya mama wa Kiislamu na baadhi ya vijana wa Kiislamu wanafadhilisha biashara kuliko swala. Tunaswali wenyewe wako wanatereka ndizi na chapati na jelebi. Samanini mtu akitereka hata kutereka ndizi amtume mtumishi wake asiyokuwa Muislamu. Ni laana kubwa. Watu waswali, wewe Muislamu hauswali. Dunia Waislamu tutaiacha. Mwenyezi Mungu anasema kul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, enyi waja wangu mliochupa mipaka katika kufanya madhambi, msikati rehma tamaa katika rehma zangu, mimi navuta madhambi yote mje ateyatende. Palikuwa kijana umoja, ndugu Islam, kazi yake binadamu akipotea ni mbaya kuliko mnyama. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins, tumewaandalia moto wa jahannama wengi sana katika majini na binadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana roho hawafahamu kwa roho zao. Walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni kwa macho yao. Allahu akbar. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio hawasikii kwayo. We mtume wa Mungu, kwa maasi mtu aliyafanya alipoteza subira. Nimekuteleteni kisa leo, nimepokea suala la Waislamu na Mungu amenighafilisha muda mrefu silisemagi.
Waislamu wengi wana mambo ya ada. Uislamu ulivuta ada zote za jahilia. Nasema kwa kinaya, kuna watoto wadogo wadogo wanifahamu tu, watu wakubwa hatuwafukuzi waswali tarawih. Waswahili Buyenzi wanaitakidi kwamba ikiwa mume atakufa, baada ya kufa ikawa mitraiti yake iko charge, wamlete mke wake inna lillah, mke wake mzima, alafu amfyatulie risasi atapita anapona. Kama mtu mkubwa wa kuelewa ataniuliza baadaye. Wanasema hivi, inna lillah, eti bako mtu mmoja alikuwa amesharge, wakamuita mke wake mzima, akamfyatulia risasi pa, wakaenda kumzika yule mama akapata mimba. Hasha lillah, hadhihi buhtanun adhim, huu ni uongo mkubwa. Enzi ya Mtume kwa kijana mmoja kazi yake kuuza sanda. Ona binadamu, sanda anaziuzaje? Anaziwa kwa naosha maiti. Wakenda kuzika leo na yuko makaburini, akosi kilioni. Wakishazika anakuja kesho, anafukua ile kaburi, anamvua maiti ile sanda, si mpya, anamweka mle, anamfukia bila sanda, anaenda kuuza. Huyo kijana akafanya hivyo miaka 7, ana kazi ya haramu kama hii. Mwaka wa 7 Mungu akaona huyu mja wangu atakuja kufa hivi. Kwambia Waswahili, kamba ilikata jiwe kwa mazoea. Akaja siku moja, wamesika leo, akaja wamemzika binti. Walipomzika binti, akaja akamfukua, akaona ni binti, kumuona uchi akavutiwa, shekhe akamsharje. Inna lillah. Ndugu Waislamu, ni vichekesho. Ye kumaliza tu, ona rehma ya Mungu, unavua kisuruali na kichupi. Tena wengine mwezi wa Ramadhani, faliyadhu billah, anaenda anazini mpaka anatafuta maziwa, roho imemkauka, analewa kwa subhanallah, kwa haramu. Mwezi wa toba tumefuturu, tufuturu yote, futuru yote ya halali, sio ya haramu. Akasema, we kijana ule maiti, mimi nimezikwa nina udhu, unakuja kuninajisi nibaki na janaba? Akasema, wallahi nimefanya madhambi, lakini leo nimeruka mipaka. Akafanyaje ndugu zangu Waislamu? Akaenda kwa Mtume analia, nini, nimefanya dhambi kubwa sana. Mtume akamwambia, dhambi yako ni kubwa kuliko ardhi na mbingu. Aseme ni kubwa kuliko ardhi na mbingu. Akamwambia, dhambi yako ni kubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Akasema hapana. Mtume akamwambia, basi fa inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, niambie. Akamweleza hili jambo Mtume wa Mungu, Mtume toka toka, she mzima anamfokea mtu. Ona mtume wa Mungu, binadamu akipotea ni zaidi kuliko mnyama. Mwe mnaonaje? Nimepata habari kwamba juzijuzi palikuwa harusi, mwanamke anaolewa na mwanamke mwenzake, mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzake. Hawa sio wasenge. Mbuzi tangu Mungu aiumbe haijamwingilia mke wake fasi ya haja kubwa. Mbuzi, uongo kweli? Kuku haijampanda mke wake fasi ya haja kubwa. Binadamu anampanda mke wake au mbuzi.
Nitakuja kuelezeni, mnikumbushe kabla Ramadhani haijaisha, nikuelezeni hukumu ya mtu aliyemzini mbuzi, hukumu yake katika dini au mnyama. Basi ule kijana akaenda analia, ya Allah, naangamia, halaktu. Mtume akaletewa wahi na Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, wewe hauwezi kuhesabu waja wangu, mrudishe, mwambie afanye taubatan nasuha, nitamsamehe. Ule kijana akafanya taubatan nasuha, toba ya ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
الشهر.
Rahmatullahi wa barakatuh. Lillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة في الله، يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ